Tuangazie masuala ya afya. Baadhi ya washikadau katika sekta ya afya, hususan watengenezaji wa dawa za kupunguza makali ya ukimwi ARV nchini, wametoa wito kwa serikali kupiga jeki sekta hiyo, huku wakipinga sheria inayoangazia usambazaji wa dawa hizo kupitia halmashauri ya usambazaji dawa nchini KEMSA. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno na taarifa hiyo.
Watu milioni 1.2 humo nchini wanahitaji dawa za kupunguza makali ya ukimwi, yani ARVs. Ijapokuwa kuna kampuni mbili humo nchini zilizopokezwa kibali cha kutengeneza dawa hizo, bado kuna vizingiti ikizingatiwa kuwa mashirika ya kimataifa ya Global Fund na ile ya PEPFAR ndizo zinazosambaza dawa hizo. Ni suala hili ndilo limeibua wasiwasi kati ya washikadau hawa wa afya waliokongamana hapa jijini Nairobi kujadili jinsi ya kuboresha sekta ya utengenezaji wa dawa hizo humu nchini.
When does the government tell PEPFAR and USAID that now it's time we are of age, we need to support our local manufacturing, so you should procure from them?
Shirika linaloangazia maswala ya sheria na nidhamu katika virusi vya ukimwi nchini KELIN limekiri kuwa kuna pengo katika sheria na halmashauri ya KEMSA ambayo haijawapa watengenezaji dawa za ARVs uhuru wa kusambaza dawa hizo.
KEMSA, that is very preferred by donors or by the government, does not have good and favorable system that promote local manufacturers to want to work with them. They delay in payment, they delay in supplying issues, and that's a big challenge for local manufacturers.
In my view, there's no need to buy medicines, keep them in a big warehouse. Some of them expire, then you have problems of the transportation. When the local manufacturers, they know the terrain of this country and they can supply on need basis.
Kulingana na shirika la kudhibiti maambukizi ya ukimwi nchini NSDCC, mataifa ya kigeni yamewekeza asilimia 56 ya fedha za kupambana na virusi vya ukimwi nchini, huku serikali kuu na zile za kaunti zikigharamikia asilimia 27 na asilimia 5 pekee mtawalia.
What is there that in one item, ARVs and malarials and a few other things that we still must import? So there's a gap that we need to fill.
Mbivu na mbichi ya tatizo hili itabainika hapo siku ya Ijumaa ambapo Wizara ya Afya itaandaa kongamano la kujadili ni vipi serikali inapania kuboresha sekta ya utengenezaji na usambazaji wa dawa nchini. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.